Hello ladies and gentlemen, how you doing? Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, wengi wanajua kama Trace Magno, ni blockchain enthusiast. Niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kukuletea highlights mbalimbali ambazo zipo katika ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, hasa hasa zinazokuwa zinagusa moja kwa moja au hata kama sio moja kwa moja, lakini zinakuwa zinapelekea namna yoyote ya kuweza kuleta impact kwenye ulimwengu wa sarafu digitali pamoja na teknolojia ya blockchain. Na imekuwa kipindi kidogo cha siku kadhaa hatujaweka update. Kwa leo tutakuwa na update kadhaa kwa sababu tulikuwa na event yetu ya blockchain. Make sure umesubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kuhakikisha kwamba unapata kuona highlights ambazo zilikuwepo au zilitokea kwenye event yetu ya blockchain ambayo ilitokea kwa mara ya pili toka Inkryptus Wallet imeanza, na tulifanya kwa siku mbili ikiwa ni tarehe 11 pamoja na tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2024. So leo tumerudi tena tukiendelea na highlights zetu kama kawaida, na leo tuna habari kadha wa kadha ambazo kwa namna moja au nyingine zitakusaidia wewe kuweza kujua tunaelekea wapi na ulimwengu wa blockchain, lakini hasa hasa mambo ya sarafu digitali, kwa sababu kama unavyojua uchaguzi wa Marekani unakaribia tarehe 5 mwezi wa 11 ambayo itakuwa ni birthday yangu. Mambo unajua sisi wakereketwa mambo ya blockchain huwa tuna tarehe zetu huwa zinaendana na vitu muhimu. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa 11 tutapata majibu nani ambaye ataibuka kidedea kwenye uchaguzi wa Marekani. Lakini kama umekuwa mfuatiliaji unaweza kuona sera ya sarafu digitali pamoja na teknolojia ya blockchain ukiongezea na mambo ya AI imekuwa ni moja kati ya sera kubwa sana ambayo inatumika na wagombea wote wawili ambao wana nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi huu. So far kwenye odds za maoni Bwana Trump odds zake zimepanda sana karibu asilimia 59 against Kamala Harris. Kwa hiyo let's see how things are going, ladies and gentlemen, lakini let's go back kwenye session yetu ya leo ambayo ni Dienacademy Highlight inayoletwa kwenu kwa kupewa nguvu na wallet ya kuitwa Inkryptus ambayo ni wallet bora kabisa, moja kati ya wallet nzuri sana ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujenga portfolio yako huku ukiweza kuenjoy mambo au services nyingi sana ikiwemo kutunza sarafu zako, kubadilisha sarafu na sarafu nyingine, ufanye staking ili uweze kupata passive income kutokana na sarafu unazozimiliki. Lakini sio hilo tu, pia kuna games pia la kucheza alafu katengeneza pesa, kwamba you play to earn. Kwa hiyo kila kitu kiko humo na bado vinaendelea kuongeza zaidi. Kwa kama wewe ukiwa mkereketo ambaye unapenda wallets kama hizi, basi ni vizuri ukajaribu Inkryptus kwa kutembelea www.inkryptus.com au ukaenda Play Store ama App Store ukasearch Inkryptus ukadownload application yako alafu ukaanza kuenjoy service. Wala usiwe na wasiwasi, ukiona vitu vingi huvielewi usijisumbue kuanza chochote. Karibu sana Dienacademy, tutakupa elimu, tutakupatia mwanga alafu itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kwa habari yetu ya kwanza ya leo ni kuhusiana na mwaka huu tunakumbuka ndo mwaka ambao sarafu au digital assets nyingi zimeanza kuuzwa kama shares in terms of ETF, nasema ni exchange traded fund, lakini kabla ya kuwa approved rasmi na SEC, yes, United States Security Exchange, kulikuwa na hapa na pale sintofahamu za hapa na pale ambazo zilikuwa zinatokea. Mojawapo ilikuwa ni Januari, kulikuwa na post iliyo katika akaunti ya X ya SEC ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba SEC wamesha approve listing zote za ETF za makampuni yote ambayo walikuwa wamefanya application, lakini kiuhalisia ilikuwa bado, na hiyo ilikuwa imefanyiwa na mtu ambaye aliamua kuhack. Sasa huyo mtu anatoka Alabama, na kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika basi FBI ya Marekani wamefanikiwa kumkamata huyo mtu ambaye aliweka tweet fake ya kwanza ya kutoa taarifa kwamba ETF zimeshakuwa approved za Bitcoin, which is not true. Lakini nevertheless, baada ya muda mfupi, baada ya kufanya mapitio hapa na pale, rasmi SEC wakaweza kutoa taarifa kwamba rasmi sasa digital assets zinaweza zikauzwa katika mfumo wa ETF na makampuni kama BlackRock, Microsoft, MicroStrategy na mengine mengi yakawa yamenunua Bitcoin na akaanza kuziuza kwa mfumo wa hisa au maarufu kama ETF, yani Exchange Traded Fund. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo nilipenda kushare na wewe uweze kujua nini ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini kitu kingine toka blockchain, I mean Bitcoin ETF na Ethereum zimekuwa introduced, tumeona inflow ya cash kwenye industry ya cryptocurrency imekuwa kubwa sana, na hata jana nilikuwa najaribu kufuatilia, nimeona BlackRock wameweza kununua Bitcoin nyingine zenye thamani ya dola milioni 317, 19 kama sikosei. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani hizi makampuni makubwa zinajitahidi ku accumulate ma Bitcoin mengi zaidi yawe upande wao, lakini it is what it is, ladies and gentlemen. 3 dola milioni 310 na kitu zimenunuliwa Worth of Bitcoin na BlackRock kwa ajili ya kuongeza kwenye ETF, kwa sababu category ya BlackRock ambayo ina deal na mambo ya ETF inaitwa IBIT. Kwa hiyo IBIT ndio walikuwa wametoa ile pesa kwa ajili ya kuongeza mzunguko wao wa ETF. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani mzunguko wa pesa sasa hizi umekimbia sana kwenye mambo ya ETF, na sasa hizi ukiangalia hata ETF za Ethereum nazo zinatembea sana. Jaribu kufuata trading za masaa 24 unaweza ukaona kweli movement sio ya kitoto. Lakini si hivyo tu, kitu kingine ambacho tunaweza tukashare leo ni kuhusu Robinhood, brokerage firm ya Marekani. Hiyo brokerage firm ya Marekani ya kuitwa Robinhood, nadhani watu wengi wanaijua ambao wanapenda kutrade. Wameintroduce rasmi trading za cryptocurrencies kama Bitcoin na Ethereum, lakini pia wameintroduce wallet inaitwa Robinhood Wallet. Yote hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza accessibility ya services za digital asset, kwa sababu kwa sasa hivi imeonekana kabisa kwamba dunia inaelekea kwenye ulimwengu wa mambo ya sarafu digitali. Kwa hiyo there is no way they can escape that. Kwa hiyo wameamua kuweza kujiengage na Robinhood. Ni firm ambayo iko under regulation za SEC pamoja na firm nyingine kibao za fedha duniani. Kwa hiyo tayari wamesha introduce crypto, Robinhood Crypto, ambapo unaweza unafanya trading ya moja kwa moja ya crypto kwenye futures. Lakini sio hilo tu, pia wana wallet yao ambayo kwa namna moja au nyingine unaweza ukatrade na ukatunza sarafu zako au digital assets zako, which is really really amazing. Habari ya mwisho ambayo itakuwa kwenye highlight hii ni kuhusiana na Bwana Trump. Trump bwana na familia yake wame launch project yao ya kwanza kabisa rasmi, achana na zile ambazo ni meme token based, Trump meme token based, lakini hii sasa ndo project yao ambayo walikuwa wanasema kwamba wakitaka kuirelease watasema. Wametengeneza platform yao ya mambo ya DeFi ya kuita World Liberty Financial, ambayo ile kwa kifupi chake inaitwa WLF, ambayo ina token yake au governance token yake ya kuitwa WLFI, ambapo watu ambao wataamua kununua token hii watakuwa na power ya kufanya maamuzi kwenye platform hii ya DeFi, kwa sababu hii WLFI ni governance token ambayo inasaidia sana kwenye mambo ya kufanya maamuzi kwenye platform husika, ikiwa mambo ya kuborrow, kufanya lending, lakini si hivyo tu, pamoja na liquidity creation. Kwa hiyo wametengeneza hii platform na so far target yao ni kuraise zaidi ya dola milioni 300, na actually project imeanza kuuza governance token yake tarehe 15 Oktoba mwaka 2024 na wanaendelea kuuza. Nitawapa update nini ambacho kinaendelea, lakini si hivyo tu, watu wamekuwa wakicriticize kwamba huyu jamaa anaamua kutumia advantage ya upepo ambao yuko nao wa uchaguzi sasa hizi, ukizingatia bado muda mfupi si kuelekea kwenye uchaguzi and all that, lakini all in all Trump na familia yake wamesha launch project yao rasmi ambayo inaitwa World Liberty Financial au kwa kifupi WFI, ikiwa WLF ikiwa na governance token yake ya kuita WLFI, na kama nilivyosema imeanza rasmi tarehe 15 Oktoba 2024 na the rest is history. Target yao ni kukusanya zaidi ya dola milioni 300 kwenye project hii kwa ajili ya kupromote decentralized financial services ambayo imekuwa ni moja kati ya sera mtambuka ya Bwana Donald Trump kuelekea kinyang'anyiro cha urais wa Marekani. Lakini si hivyo tu, timu ya Trump ya uchaguzi, komiti ya watu 47 wa Trump imeweka rekodi ya kuwa na makusanyo donation zenye wingi zaidi kupitia digital asset, kwa sababu toka mwezi Julai mpaka sasa hivi Trump na komiti yake wamepokea donation zenye thamani ya dola milioni 7.5, wakati milioni 5.5 zikiwa zimepokea katika Bitcoin, lakini the rest zimepokea katika coin nyingine kama Ripple, USDC na kadhalika. Lakini amepokea hizo sarafu zote za digital asset kama michango kutoka wadau tofauti tofauti kutoka katika majimbo 15, na watu ambao wamechangia ni wengi sana, ikiwemo hata Ripple. Japokuwa Ripple yule co-founder wake alimchangia Kamala Harris in terms of Ripple kiasi cha dola milioni 1 kwa ajili ya kuendorse uchaguzi kampeni zake, lakini tumeweza kuona pia Coinbase na wakereketwa wengi sana wameamua kumsupport Trump na mchango wa dola milioni 7.5 amevunja rekodi kwa sababu ndio president wa kwanza, I mean ndio president candidate wa kwanza kuweza kupokea mchango mkubwa kama huo. So ladies and gentlemen, hivyo ndio vitu kadhaa ambavyo nilikuwa nimekusanyia leo ambavyo kwenye highlight hii unaweza ukavisoma na kupitia. Kumbuka tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ya kujenga portfolio yako ukitaka kuwa mtu ambaye unataka kutunza sarafu zako, ukitaka kucheza games ambazo ukicheza ukiwini unapata na hela, ukitaka kutunza sarafu zako katika mfumo wa fixed account ili uweze kupata passive income, basi tembelea Play Store sasa, search Inkryptus, alafu uweze kudownload wallet yako, na ukiona kama ni vitu vigeni Dienacademy tupo hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukupa elimu na kukupatia ufafanuzi, kuweza kukupa mwanga kujua unadili na kitu cha namna gani. Thank you very much. See you next time. My name is Tracy and that was my time.